Ahlan wa sahlan wa marhaban bika mpenzi mtazamaji wa Sana TV katika bustani ya waja wema. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna 'azimana wa habibana wa shafi'ana wa sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ashraful anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Mpenzi mtazamaji wangu wa Sana TV, katika mwendelezo wa kipindi chetu maridhawa cha Bustani ya Waja Wema chini ya mwalimu wetu Muhyiddin Al-Imamu An-Nawawi, tunda letu la leo tutakalolichuma ni tunda la al-yaqin. Kuna kitu kinaitwa al-yaqin. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Sadaqa Allahu al-azim. Watukufu ndugu zangu katika iman, yaqin ni kitu kikubwa na kitu muhimu sana katika mustakbali wa maisha ya mtu mu'min, ya mtu Muislamu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuacha katika uwanja uliotakata. Taraktukum fil mahajjati albayda lailuha kanahariha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba nimewaacha nyinyi katika uwanja mweupe, hamna jambo la kuwatatiza lolote lile katika engo ya kimaisha, engo ya kiimani ya kidini, engo ya kijamii, kisiasa na katika maeneo yoyote yale. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutakapokuwa tumesimama vizuri na dini hii, kwa maana tunarejea ndani ya Qur'an katika kila nawaib, matukio yetu, hatutapotea, hatutapoteza, hatutakosa, hatutakatikiwa na chochote. Lakini kinachotusumbua ni kitu kinachoitwa al-yaqin. Sehemu kubwa nataka tusome al-yaqin ni kitu gani, kama walivyotufunza ulama wetu, kama mtazamo waliokuwa nao salafuna salih, watu wema wetu waliopita miongoni mwa masahaba, tabi'in na tabi tabi'in na waja wema mpaka katika zama hizi. Al-yaqin, wanatuambia watu wa lugha, tafsiri ya kwanza ya yaqini ni al-ilmu alladhi la shakka ma'ahu, ni ujuzi ambao hakuna shaka pamoja na ujuzi huo. Ujuzi ambao hakuna shaka pamoja na ujuzi huo. Yani Kiswahili ni kwamba ni kukijua kitu vilivyo ndivyo na vilivyo usahihi, ikawa hauteteruki, hauna wasiwasi kwamba hivyo unavyokijua pengine yaweza ikawa ni tofauti na kilivyo ama kinavyojulikana katika uhalisia wake. Alilmu alladhi la shakka ma'ahu, ujuzi ambao hakuna shaka pamoja na ujuzi huo. Chochote kile unachokijua kwa uhakika, basi hicho una yakini nacho. Huu ni mkono wa kulia, huna wasiwasi. Ukiambiwa nyoosha mkono wa kulia, unaunyoosha mkono wa kulia. Basi ujuzi wako katika mkono wa kulia ni ujuzi wa yakini, kwa sababu ni ujuzi ambao hauna shaka. Lakini iko tafsiri nyingine ya yakini, i'tiqadu shay'i annahu kadha ma i'tiqadi annahu la yumkinu illa kadha. Kama huu wa kwanza tulioueleza, ni kukata maazimio juu ya kitu kwamba kitu hiki au kitu hicho kiko hivi. Kitabu kinavyokuwa vile kilivyo kitabu. Ukaambiwa onyesha kitabu, ukashika kitabu ukakionyesha kwamba hiki ndiyo kitabu na ndivyo kilivyo na kinavyotakiwa kuwa kitabu, na haiwezekani kuja kitu kingine kama baskeli kikawa ndiyo kitabu. Itikadi hii yaambiwa ni yaqin, au msimamo na mtazamo na uelewa huo ni uelewa wa yaqini. Wewe una yaqini katika hicho kitu. Lakini yaqin katika akida, yaqini katika dini, yaqini katika maneno ya Mwenyezi Mungu, yaqini katika amri za Allah na makatazo yake, yaqini katika makhalukati la, viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia mmoja katika maulama kwamba ni ru'yatul ayani biquwwatil imani, ru'yatul ayani biquwwatil imani la bilhujjati wal bayani. Allahu akbar. Yakini katika mtazamo wa kiakida ni kuvitazama na kuviona vitu kwa nguvu ya jicho la imani. Kuvitazama na kuviona na kuvielewa vitu kwa nguvu ya jicho la imani, la bilhujjati walbayani, si kwa sababu ya ushahidi, hoja, ama si kwa sababu ya uhalisia wa kitu namna kilivyo, si kwa sababu ya ushahidi, hoja au uhalisia na uwazi wa haikali, shepu na umbo la kitu kilivyo. Hii napenda niitolee mfano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu tasihu, kwamba fungeni mtapata afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yapo maelezo ya wanasayansi yanayokubaliana na nadharia hii kwamba ndani ya kufunga kuna afya, lakini kwanza anatutaka tutazame amri ya kufunga kwa jicho la nguvu ya imani, kwamba ndani ya kufunga tutapata uzima. Hatuna haja ya kuanza kudadavua na kutohoa na kuchakata umbo lile la funga, kwamba kufunga ni kuacha kula, kufunga ni kuacha kunywa, kufunga ni kujizuilia na matamanio. Afya itatokea upande gani? Kutazama kwanza kwa jicho la imani, kwa maana ya kwamba hii ni amri ya Mtume. Haya kwa kuwa ni maelezo ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tilqaia automatical yatakuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama huo utakuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kwamba moja kwa moja jambo hili litakuwa lina manufaa na lina maslaha makubwa ukiachilia mbali afya. Ru'yatul ayani biquwwati imani la bilhujjati walbayani, kuvitazama vitu kwa nguvu ya jicho la imani, si kwa hoja na ushahidi, na kwa uhalisia na uwazi wa vitu namna vilivyo. Watukufu ndugu zangu katika imani, hapa ndipo mahala tulipoanguka. Nahnu maashira almuslimin, sisi kama Waislamu tumepewa kila aina ya nyenzo katika dini yetu, lakini mbona ulimwengu wa Waislamu, ulimwengu wa Kiislamu uko katika hali tunayoishuhudia, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kukata tamaa? Ni kwa sababu ya kupoteza, kukosa kitu kinachoitwa al-yaqin. Tena yaqini kwa tafsiri nilizozieleza hapo awali, hususan hii tafsiri ya mwisho, ru'yatul ayani biquwwati al-iman la bilhujjati wal bayan. Ndani ya dini ya Kiislamu tumepewa sisi kila kitu kama nilivyoeleza. Mathalan, miongoni mwa vitu tulivyopewa na dini, dini imetupa, na maanisha Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni dawa. Dawa wakati wa maradhi. Tumepewa dawa nyingi sana wakati wa maradhi. Tena Uislamu umeanzia kwenye kinga.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin muslimin yu'minu billahi wal yawmil akhir, hakuna mtu Muislam, mja Muislam anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, yaqul, anayesema hina yusbihu, wakati anapoamka asubuhi, akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hakidhuru pamoja na jina la Mungu kitu chochote, kiwe ni chenye kutoka mbinguni au ni chenye kuchimbuka kutoka ardhini, hakiwezi kudhuru. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na ni mwenye kujua, kwamba hasemi mja maneno haya mara tatu asubuhi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga na kila aina ya ubaya, kila aina ya shari, kila aina ya maradhi mpaka jua litakapokuchwa. Na hasemi maneno haya mja huyu huyu Muislamu mu'min jioni, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga mpaka asubuhi. Tuje sasa katika uhalisia na maisha ya Waislamu na maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna gani Waislamu wanavyotazama maneno haya? Wanayaona kwamba maneno haya yanatosha kuwa ni kinga, kinga ya maradhi, kinga ya uchawi, kinga ya hasadi na misukosuko mengine. Ni kitu gani kinachowapotezea imani ya kuyaamini maneno haya? Ni kukosekana kwa yakini, ru'yatul ayani biquwwati imani la bilhujjati walbayani. Yakini ni kitu kikubwa sana. Kwa kukosekana yakini ndio na sisi Waislamu tunaimba nyimbo zinazoimbwa na wasiokuwa Waislamu. Sisi Waislamu nasema tumeachwa katika uwanja mweupe, hatuna tatizo lolote. Labda tuje katika tatizo la taam, chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusoma Suratul Waqi'a, sura moja katika Qur'an, mwenye kusoma Suratul Waqi'a nyumbani asubuhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa riziki, chakula kitapatikana ndani ya nyumba hiyo. Na mtu akisoma Suratul Waqi'a asubuhi na jioni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha ufukara. Na hadithi nyingine nyingi ziko katika sampuli mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza habari ya Suratul Waqi'a. Je, Waislamu wana yakini na Suratul Waqi'a? Ni matatizo makubwa, ilhali mambo haya yalijitokeza kwa uhalisia katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na yalisaidia. Naam. Sayyidatuna Fatima radhiallahu ta'ala anha, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatima Zahra, amekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba yake amekwenda kumshitakia kwamba nyumbani yeye ana majukumu mengi, ana kazi nyingi, anakutwanga, anakupika, anakufua kama kawaida ya wakina mama majumbani, kuandalia familia na waume zao. Amesikia kwamba baba yake amekamata watumwa wengi, kuna mateka wengi ambao wanaweza kufanywa kuwa ni watumwa. Kaenda kumuomba baba yake angalau apate mtumwa mmoja aende akawe nyumbani kwake kama khadim wa kumsaidia katika majukumu ya kinyumbani. Bahati mbaya siku ile alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayupo, na nyumbani pale yuko Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ummul mu'minin. Sayyidatuna Fatima akaanza kumhadithia mama yake uhitaji wake, yani kilichomleta pale nyumbani. Mashallah, mama yake akamwambia, ujumbe wako nimeusikia, baba yako hayupo, lakini akifika nitamueleza. Muda si muda Mtume anakuja, anawakuta wote wawili, Sayyidatuna Fatima na mama Aisha ummul mu'minina radhiallahu ta'ala anhuma, anawakuta wako pale. Wanasimama, wanatoa heshima. Mama Aisha anampokea mume wake, anamwandaa Mtume, anampumzisha, anamueleza shida ambayo imemleta Fatima pale nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mama Fatima radhiallahu ta'ala anha kwamba subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Matamko haya yanakutosha wewe kukusaidia hapo nyumbani kwako katika majukumu yako yote uliyokuwa nayo. Mama Fatima aliondoka pale na furaha, kwa sababu maneno haya aliyatazama kwa jicho la yakini.
Hakuyatazama kwa uhalisia wake kwamba mimi nimekuja kuomba mfanyakazi, mtu akwenda kunisaidia, akhir yaumi napewa matamko kwamba niwe nasema subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maneno haya yatanisaidiaje? Watukufu ndugu zangu katika imani, wapenzi watazamaji wa Sana TV, hususan ndugu zangu Waislamu, turudisheni yakini katika maneno ya Mwenyezi Mungu ya Qur'an. Qur'ani ina kila kitu, na turudisheni yakini katika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hazabahu amrun, pindi likimsonga jambo, badara ila sala au afzaa ila sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda haraka kwenda kwenye kuswali rakaa mbili kwa jambo lolote. Akiona jambo hili yeye hana ufumbuzi, hana utatuzi nalo, anaondoka haraka, anakwenda anaswali rakaa mbili, bimaana anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anakubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatosha na anaweza kumsaidia. Tuwekeni yakini na Qur'an, tuwekeni yakini na mafundisho ya dini kwamba kula na mkono wa kulia, tule na mkono wa kulia, na faida zipo. Tuswali sunna, tuswali sunna, tujitoharishe, tujitoharishe, tusomeni kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas kabla ya kulala na kujipakaza zile pumzi katika mwili kwa ajili ya ulinzi wa usiku na mashaitani na wadudu wabaya na wachawi na kila kitu. Tufanyeni hivyo. Sisi Waislamu ni matajiri, tuna kila kitu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka na aturuzuku yaqin. Allahumma inna nas'aluka imanan sadiqa wa yaqinan kamila. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.